Hakuna haraka. There's no hurry in the world. There's no hurry.
So when the clutch bites, where the car scared, I have a light.
Yeah.
So drop the clutch and then accelerate.
Yeah. Oh, what? Wacha hii dust itoke. Wacha dust itoke sioni. Wacha, ngoja kidogo. What are you saying? Huh? Wait, ngoja, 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 ngoja vumbi ishe. Ngoja vumbi. Hakuna haraka. Let me tell you. Nimekaa Nairobi. Hakuna haja. There's no haraka.
Hakuna haraka.
Wacha, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Haya, basi vumbi ishe basi.
Ah, Jesus. Asante. Tutaonana huko mbele.
Aye.
Mama, Churchill Wape, bringing Kenyans back together.
And now, ladies and gentlemen, put your hands together for
Oh! Naivasha! Oh! How are you? Naivasha! Oh my goodness, Naivasha, how are you? Turn to the person next to you, give them a high five. Patia ule mwingine high five. Oh, tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now. Naivasha, hey! Naivasha, ah. Si huku kuna baridi. Baridi iko huku mpaka iko kwa disco, niliona kwa club inaitwa Bubbles. Mumewekewa jiko. In fact, ukileta shida huku huambiagi utatupwa nje, unaambiwa utatupwa kwa jiko. But I love Naivasha. Are you excited that we are here? Do you know, it's so amazing that, guess what? Everything can come to an end. And if you're not married, are you a lady? Do we have single ladies in the house? Ambia mwenzako, it might be this year. Umeona Waiguru amekamatwa na Waiganjo. Na sio ule Waiganjo fake. Walikuwa wanaimba hii wimbo. You know that song? Hey. Hey. If you know that song, sema, oh yeah. Say. Yeah. Hey. Ebu sing it for yourself. Hey. All right, let's appreciate the new couple in town, Mrs. Waiganjo. We're happy to settle down, settle down. Naivasha, hey. Naivasha, ah. Great to see all of you here. Give someone ule ako nyuma yako a high five. Na huyo mwingine ako hiyo pande mwingine. Mwambie hii ni ile mwaka nilikuambia. Utafanya nini? So today we decided to celebrate the Safari edition here in Naivasha. Are you excited that we are here? And we're going to do it in a very, very special day way because number one, we have all your favorite comedians in the house. And of course, I have some surprises for you. Kuna Uafrika. Unajua kuna kitu inaitagwa Uafrika, eh? Ile Uafrika ya komba mwiko, kabla uwe komba mwiko, cockroach, unaiongelesha ni kama inasikia. Unaenda wapi wewe? Wangapi wanaongeaga na mnyama kabla wa mgonge? Kama unafanya clap once. Komba mwiko inaenda, unaenda wapi wewe? Sema Uafrika ni mimi. Uafrika ingine ni kama ile nimesikia hapa Naivasha town. Wajua Shashiro, mimi si pendi ukabila sana. Lakini Wajaruo.
Na wajua hivyo ndio racist ilianza. But do you know right now tuko kwa semifinals za AFCON. Have you been watching? Of course, Harambee Stars tunaendelea, tuko nao nyumbani. Now, this is how the fixture looks. Tunisia is playing Senegal. Alafu Algeria is playing Super Eagles. Okay, ni nani unataka wafike finals? Nigeria. Na nini? Hamtaki Tunisia ikutane na Algeria? Sasa hiyo ndio Uafrika. Ndio, wajua Tunisia iko Afrika na Algeria, lakini siwaonagi vizuri. Siwaonagi vizuri. Ni kama ule neighbor wako anakujaga usiku na anakuwa wa kwanza kutoka. Unaulizwa, unajua ule house number 5 ako namna gani? Huyo mtu simuonagi vizuri. Sema hiyo ni Waafrika. Uafrika ingine ni kila mtu had an ambition. How many wanted to be pilots when they grow up? Pilots in the house club, kabla murogwe, ni kurogwa mlirogwa. Kila Mwafrika alirogwa. Mimi nilikuwa dream yangu ya kuwa daktari, lakini mchawi yule aliniroga. Ulienda kwa exam, zile maswali ulisoma ndio hazikuletwa. Ni kama rafiki yangu alikuwa anaitwa Kakwota, alikuwa anasoma hapa nyuma yangu. Fanya exam unasikia ah, cha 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 cha. Unaangalia, unamuuliza, anakuambia ah, cha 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 cha. Si hapa pangekuja hivi, hapa pakuje hivi. To make the short story long, sasa anauza makaa, but he's doing very well. Anakaa hapo nyuma na bado exam haijaisha. Uafrika, but it's good to be an African. You know, it never changes, it makes us who we are. So number one, I want us to celebrate, and that's what you need to do. You need to celebrate the people around you. Now today, I want to celebrate with a very special champion because today is Safari edition. Huyu jamaa ana record. Usirecord, itakuja kwa TV kesho. Kesho. Na una record na kabamba. Kala kasache hivi. Ni kama wale jamaa unampatiaga lift. Ushapewa lift na ukasikia jamaa anaongea hapa, anaongea, anaongea mpaka anaambiwa shukia hapa. Wajua ukipewa lift, sheria ya kupewa lift unafaa kusifia dereva. Hata akigonga bumps, na wanafaa watoe hiyo bumps. Akivuka emergency brake unasema, na hiyo gari yako ina brakes nzuri. Otherwise utatolewa.
Magix Enga on the beat.
Hey, Kasapunyu, ndiyo place nimegrow Kasapunyu, ndiyo place na come from Kasapuni, ndiyo place inanino, kama hujajua nitamake it body no. Oyole.
Show your love. Make some noise for Abbas.
Na ukitaka pesa.
Kali. Wazi jo. Ni aje? Sasa nikiwaambia rada mnaniuliza ni gani? Sawa? Rada. Rada. Sasa mi nimetoka mali inaitwa Eastlando. Sema Eastlando. Place inaitwa Kayole. Na nimekuja kugundua kumbe hapa Naivasha pia kuna place inaitwa Kayole. Wacheni niwaambie kitu moja. Nimekaa hapo siku mbili, nimeona kumbe hii Kayole yenyu na ile yetu hazifanani. Manze, yani kwanza mavijana wa Kayole wa huku wapigieni makofi. Wapigieni tu makofi manze, wapigieni makofi. Kubali. Because they mind their own business. Hata kama hawana kazi, they mind their own business. Ile Kayole yetu wachana hata na business. Hata hiyo mind hawana. By the way, wacha niwashow, hii Kayole iko hapa, hata zile kesi nasikia hapa ni kesi ziko juu. Sisi kesi zetu zinaitwanga kesi mwenda. Mwenda ni wazimu. Juu unasikia ati beste yako kichwa inamuuma, ame nosebleed mpaka akafaint. Na si mgonjwa. Ni mwezi mzima hajalala cell. Aya, mimi nakwambia unacheki kwa kwetu. Hapa by the way kuna security. Usiku unatembea haushikwi. Sisi tunashikwagwa na polisi mpaka tumezoea kushikwa.
Mpaka hata saa hii hatuogopangi polisi, tunaogopanga kuvaa nguo mpya. Juu uko unatokeanga hivi na nguo mpya, badala watu wakwambie, madam, unakaa fiti. Enye leo umeweza. Lakini unatokeanga hivi, mtu wa kwanza unapatana naye anakuambia ati, leo umeoga. Na kitu ingine, bedho unacheki vile Kenya sasa hivi vitu zina change. Watu wanatengenezewa barabara, watu wanatengenezewa bypass. Sisi Kayole tunataka tutengenezewe tabia. Na waanze kuchange jina ya estate yetu. Isiitwe Kayole, iitwe Guidance and Counseling Center. Kwa sababu unapata mzee mbigi anakukujia ati buda, 2 years ago mimi nilikuwa navuta fegi nikainyonga. Alafu anaendelea na nikasunda chini ya caution. Wife wangu akakuja akaivuta. Kutoka hiyo siku sijawahi recover. Cheki. By the way, wademu wako hapa, nyinyi ni wasupu sana. Jipigieni tu makofi. Roho safi, mimi nawapenda by the way. Mimi nawaambia sasa wale wademu wako kwetu, hadi environment imefanya zile vitu wanaangalia kwa boy ni vitu tofauti, si kama nyinyi. Huko msichana hawezi angalia ati wewe ni mhandsome kiasi gani, ati uko na gari ngapi, ati uko na pesa ngapi, lakini anaangalia uko na dent ngapi. Mpaka nakwambia afadhali ukose six pack, lakini tumbo yako iko na alama ya kisu. Hauwezi kuwa single. Hata heartbreak. Hapa kuna mademu wanapitianga heartbreak. Kunayo. Maze poleni. Juu mimi nakwambia wademu wa mtaa yetu kwanza hiyo hati yao inaitwa dimanga. Dimanga ni mawe. Juu unaweza pata noko na mdemu ni msupa, ameiva. Mpaka uamue kwenda kumapproach ukitumia pick up line yetu ya estate. Ati ni aje msupa, si tuende hivi. Haya, unaweza sikia msupa amekwambia huko ndo nimetoka. Kenya mimi napendeanga wasupa wa area yetu by the way, wanakuanga wa honest. Hata ukimkatia vibaya vibaya anakuambia. Mpaka wewe ni chali unakuja nakwambia wewe, enyewe mimi shule nilikuanga mjinga. But wacha nikwambie wewe usiniletee ujinga. Bede, unaona wademu area yetu? Mimi naambia sasa hii ukweli. Oh, ni wale type yenye hauwezi enda naye kwa bucha kubai nyama. Atakosana na huyo mtu anakata nyama. Wademu area yetu wanajuanga hao ndio kusema, nyinyi wengine ni kusikia. Kwanza anaweza ingia kwa bucha kama amejaa ngori. Na usinipime. Na ukumbuke uko na yeye. Sikia. Na hiyo nyama usiweke mafuta. Mimi nakuambia kama uko na bucha, usijaribu kubishana nayo mdemu. Ati mafuta tutaweka kidogo. Nakuambia utajua ujui. Ati kidogo. Kama ni kidogo, chukua ujipake. Baby, tusonge. Naitwa Abbas, ladies and gentlemen, thank you for your time.
Churchill Show.
Makofi ya Huawei one more time for always inventing new devices, new technologies. And right now, Huawei are introducing the Y9 Prime 2019. And of course, one thing about, unajua wale watu wa kupiga picha, alafu umeenda event ingine, so hizo picha zingine lazima ukram kwa kichwa kwa sababu simu haina memory. Ni wewe ushinge ukiambia watu, "Buda, ungekuwa hiyo siku ungejionea." Juu hauna space. Now with Y9 Prime 2019, you get 128 GB of space. And because of that, 128 GB of space and battery yake iko na 400 mAh. Anyone from Nyanza? Okay, iko inaweka moto, inaweka moto. For only 24,900 and you get yourself a Huawei Y9 Prime 2019. Thank you so much.
It's amazing. And that's why we lost Mzee Joe Kadenge and we never got to celebrate him because that's just how we are. And it's unfortunate.
Churchill,
Say me too. What?
nataka kudance. I want to dance.
What do you want to dance?
Any song.
Mama, Churchill wape. To bring Kenyans back together.
And now,
Iko sawa. Iko sawa.
there's a lady who has traveled all the way from Kakuma.
Yes.
Sasa nilikuwa nashindwa, ndio huyu saa hii
Yes. Na anakuja kwa nini saa hii?
na anajilete kwa stage, siangoje kidogo, lakini kwa sababu a customer is always right.
Yes.
Hey, Eric, that's a good surprise, eh?
Yes.
Haujanona? Erick Omondi, how are you doing?
Iko salama.
Oh, we've missed you so, so much, man.
I'm doing fine. Thank you so much, man. It's good to be back home.
Yeah. This is home, bana.
Yeah, I really miss. This is my home. This is where I was born, guys. Wapi makofi ya Churchill tafadhali? Nilikuja kumsurprise, hata sio nyinyi, nilisema lazima nisurprise babangu. Tulikuwa hapa Nakuru.
Yes. How was it?
It was lovely. Tulikuwa Afraha Stadium.
Just a study number what?
Number 20.
Number 20.
Yes.
Where's next?
Yeah, next tunaenda Kisumu next week. Moi Stadium.
That one will be massive.
Itakuwa kubwa sana.
Then the week after,
The week after tunaenda Kakamega, Kachmeka.
Kakamega.
Yes.
And then the Laugh Festival.
The Laugh Festival iko 26th of July.
Ehe.
Iko pale KICC. Leo lazima nichekeshe watu. Sijui nitakuja saa ngapi. Sijui, yani I'm too excited.
Anza hata saa hii. By the way, unajua natakaga kukaa chini saa ingine. Hebu nipigie story ya Tanzania.
Sijui ni host.
Sasa ati Diamond alifanya aje? Hebu nitafute kiti nikae. Hebu nipigie story.
Kama kuna Mtanzania hapa, kuna Mtanzania, kuna msichana Mtanzania. Msichana bro, tulia. Tulia bro. But bro, naenda Kisumu. Naenda Kisumu on tomorrow.
Yes.
We have the whole week. Alafu stadium tour is on Saturday.
What? Yeah.
Do you know I'm going to see my grandfather after 3 months?
Wow.
My grandfather is the biggest fan of Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu anapenda Raila kushinda grandfather yangu. Inafaa usikie venye nasikianga Raila. Raila akikuja kwa TV ama kwa radio, amsikie hata unazima mpaka do you have anything ya Raila? Mnichezee mahali, finya mahali imeandikwa play.
Tukaribishe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa siku ya sherehe ya birthday.
Anakuanga hivi. DJ shikilia.
Happy
Hiyo ni radio, anasikia radio.
Haya, wacha nimalize. I went to the zoo
Baba, baba.
and I went to the zoo.
Hii ni radio. Anaongea na Raila kwa radio.
I saw a fat monkey.
Baba. Akianza kuongea, huwezi kuongea kwa hiyo nyumba.
Haya,
Hello.
Mombasa hoye!
Oye!
Mombasa hoye!
Oye!
Wananchi hoye!
Oye!
Leo mimi ni mtoto chipukizi,
Baba. Baba.
si nimezaliwa Mtoto akizaliwa anaongea au analia?
Umezaliwa baba? Wewe zima hiyo gas.
Na mimi nitalia tu.
Zima wifi. Wewe enda ucheze, msitumie muko online na baba anaongea.
Natoa shukrani kwenu zote kwa hongera ya birthday yangu, na tumeamua tutakuja kusherehekea birthday yangu hapa hapa Mombasa.
Baba.
Sasa niko hapa na ndugu yangu Uhuru Kenyatta.
Nani? Uhuru. Wako na Uhuru.
Hii mnajua mwaka jana mwezi huu wa Januari tulikuwa hapa.
Wako na Uhuru. So, buda. Shikilia, anaongeanga na Raila kwa radio. Na uwezi gas inazimwa, wifi inatolewa, uwezi tembea, uwezi ongea na baba anaongea.
Ufocus.
Akikohoa utaitika aje? But Churchill, on a serious note, you are my father na ulizaliwa mbele yangu.
Yes. Thank you.
Unakumbuka zile siku za Edward Kadilo? Yeah? Zile when news was news.
Yes, si kitu maanake hata aya, wacha nikusomee, wacha nije hapa nyuma.
Hamis Temo.
Ting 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 ting.
Ten. Alafu alikuwa anaanza, shikilia, shikilia. Walikuwa wamekaa chini, kuna meza na anaongelesha kamera moja. Hivi sasa ni saa 3 kamili na ifuatayo ni muhtasar wa habari. Msomaji ni mimi. Aliyekuwa, alafu kila kitu ilikuwa Moi. Mtukufu Rais Daniel Toroitich hivi leo aliweza kufika kanisa ya Katoliki mwendo wa saa 5. Hiyo ni news. Baadaye rais aliweza kuenda sokoni na kununua sukuma wiki. Hiyo ni news. Mpaka sports news. Rais Daniel Toroitich arap Moi hivi leo aliweza kufika uwanjani Kasarani na kuitazama mechi kati ya Gor Mahia na FC. Hiyo ni sports. Na katika habari ya anga, Rais Daniel Toroitich arap Moi alitumia mwavuli. Kila kitu ni Moi. Kila kitu ni Moi. From headlines to sports to weather.
Yes.
Siku hizi
We. Yes.
walichukua news wakapatia. Anaanzanga news, inaanza kama stage hakuna Lilian.
Yeah.
Anaingianga. Anaingianga hivi. Anafika anasema, "Welcome to the news at 9. My name is." Amekuchapa. Amekuchapa.
Hapa.
Alafu sio news, ni fashion show. Ile nguo amevaa, nywele. Alafu kwanza akimaliza anakuja na kuambia, "And we have some Twitter, Twitter is on fire. I mean, you guys are giving me feedbacks. I just have to read this." Anageuka. Kuna kuanga na screen. Ushaiona? Kuna screen. Anakuja. So if you look clearly, what's happening here is, if you
Ainama, mama, ainuka, baby shut down. Ainama, hey, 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 go down, baby.
Allow me to say this, the last thing I will say, and then you can take over. Very many times tukifanya interviews za gazeti, za radio, za TV, people never know the story. But the most asked question, the frequently asked question is, "Mulipatana wapi na Churchill?" And the story is confused, but I've never told the story because sasa kuna cameras hapa. So in 2006, I was second year at Daystar, and I was the unofficial school MC. I mean, college MC. Whenever there was an event, small or big, I would be called upon to MC. I never knew why. They used to tell me, "Wewe uki-MC, watu wanacheka." So I didn't know what they meant. So one day in 2006, I think it was August, Churchill alikuwa Red Corner. So Red Corner alikuwa imeshika sana, wakina Nyambane, Tony Njuguna, yeah, kumeshika sana. Nikaona poster ya Churchill sha imewekwa hapo, anakuja Wednesday. Nikasema, sitaki kujipendekeza, I hope waniite ni MC. As luck would have it, wakaniambia, "Eric, Churchill anakuja na wewe," alikuwa anaitwa Abednego Churchill, ya anakuja na wewe ndio MC.
So akakaa pale, nilikuwa na MC, nikafanya poem, nikafanya narrative, nikachekesha watu. Juu sana najua huyu ni wa TV. Nikachekesha watu, akamka, akasema, "Wapi ule kijana mkonde? Ule kijana amekonda kwa wapi?" Akasema, "Wewe, we need to talk." Sasa akitoka hivi kwa ilikuwa ka theater. Nikaenda juu tushaongea, mimi nimejipanga kumuomba namba. Nikakuja nikamwambia, "Nisaidie na namba yako." Akasema, "No, give me your number. There's something I'm doing and I want us to do it with you." That was 206. So he took my number, akaninyima namba. Akaenda. Akaenda, sijui kama ndio alienda classic kama sijui nani, kulikuwa na fununu mahali. Mtu alienda mahali. Akaenda radio. That's 206. Unfortunately, kulikuwa na post election in 208. Churchill Live ikaanza 208 ikiisha. So Churchill called me. I didn't have his number. After 206, 207, after 2.5 years, he called me and told me, "Umekuwa ukiwatch NTV? Eh, that's what I was telling you about. Kuja." Nikaenda Kanivu, akaniambia, "Kaa hapa chini, utakuja 13th episode." I watched the first until the 12th episode. Akasema, "Kuja sasa." And that's why I'm standing up today. Asante sana.
A good student. Give it up for Erick Omondi.
And we'll be right back after this break.
Toto's Corner, in association with Educare from Standard Chartered Bank.
Toto's. Toto's Corner. Toto's. Toto's Corner. I love Toto's Corner. Toto's Corner. I love Toto's Corner.
Which school is this? And what is your school motto? What do you want to become when you grow up? What do you want to become? Who will tell us? A doctor, you? Footballer, nani mwingine? Yes, you? A doctor, Wasasea, huyu anataka kuwa firefighter. Wapi makofi ya firefighter wewe? Mbona unataka kuwa firefighter? Why do you want to become a firefighter? Kusaidia watu wasichomwe na moto, si ndio? Remember that all of you can become what you want to become, si ndio? Yes. Si ndio, eh? Yes. Wherever you want to become, you can become if you believe yourself and go for it. Sema, if you believe yourself and go for it. Yes, and you go for it. I've heard that you guys want to be doctors, pilots, lawyers, firefighters, and all that. And even for the parents watching, these kids can become whatever they want to become as long as you take care of their future. And with Stanchart Policy Educare, you get to cover their future by simply SMS live to
That was a good check.
SMS live to 2274. Yeah. Now, who will tell me what is the difference between a house and a home?
A house is home.
A house is home. Okay, who else?
A house is like an hotel, and a home is where your family, you live together, and you can have fun in your house.
Okay. Na nilisikia kuna mtu hapa anajua kuwika kama kuku, ako wapi? Nani yule? Hebu lia kama kuku hapo watu wasikie. Ehe. So sisi wote tulale alafu kuku ikiwika tuamke, si ndio? Aya, laleni. Tumefika 5 yao 6 jogo. Mumeamka?
For as little as 3,500 Kenya shillings, Educare combines life insurance with savings for college. Download SE mobile app, open an account and start saving now. Be life ready.
And now, introducing, we are full house today. Introducing the only MCA from Nairobi. Give it up for MCA Tricky. Oh, let's go. Let's go. Hit it.
Twende, twende.
What?
Dambuka nambo. Wa la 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 la. Wa. Naivasha. Naivasha eh. Geukia kitu kiambie Tricky sana. Mazee kuna kabaridi mnakasikia venye kanaingia.
Nahurumia watu wenye wako solo hapa. Unaona mimi niko booked. Watu wako solo hapa nahurumia, shikilia kitu kando yako hata kama utashikilia imani. Ka kitu tu. Hii baridi yenu hapa ni mbaya. Inaweza kufanya ufunge jacket hata na kufuri. In fact, kama uko hapa na hujaoa bado, wacha leo tusaidiane. Inafaa utafute bi. Wachana bibi kwanza, tafuta Biblia, usome, uende mbinguni. Wacha niwaambie kitu moja. What is the most famous game kwa hii maisha? Eh? The most famous game ni relationship. Ndio maana mkianza relationship, nyinyi wote mnakuanga na goals. Ukweli uongo? Relationship ni kama football. Mkianza kila mtu ako na, mnafika mahali hadi goals zingine mnazichukua, sijui mnafanya nini, mapenzi inawashika, mnaendelea endelea. Football na mapenzi, mnafika mahali. Kwa football kuna kuanga na jezi. Pia kwa mapenzi yenu mnaamua mpimishe jezi. Wale watu wa vitenge tuko pamoja. Watu wa vitenge tuko pamoja. Yenye mnaandika moja is king, ile ingine she is. He is king, she is what? Sasa kwa football, jezi ikizeeka ama mtu afutwe kwa timu, anatupanga. Mkikosana watu wa vitenge, unapelekanga he is king wapi? Unapelekanga wapi? Mahali pengine popote penye unaweza peleka kitenge ni kwa kwaya. Uko hapo kwa kwaya na heartbreak zako hapo hivyo, ulikosana na bwanako, umevaa he is king. Mtu akikuuliza nani? Jehova Nyisi. Yoga kitu kiambie diriki sana. Relationship ni kama football. Kuna watu wengine wakianza relationship wanaendelea na utoto, inawaonyesha sasa si jezi peke yake, tuchore hadi tattoo. Ati unachora tattoo ya mpenzi wako. Wanaume hapa kwa bicep unawekelea hapo Akinyi, halafu unavaa vest au unaturingia na Akinyi. Akinyi, Akinyi. Akinyi anakuja anachotwa na kisponsa, anaolewa Kamuru Joska. Wewe na Akinyi yako stress inakupiga, inabidi urudie mtu wa tattoo. Anaiedit inakuwa King Kaka. Uko hapo unatembea na King Kaka. Kaka Sungura, hati Slay Queen uko hapo umependa Johnny. Umeandika hapa kwanza, Slay Queen wanaandikanga hapa. Umeandika John. John ni nani? Anaoa Waitherero, wanahamia ushago, wanazaa watoto. John inakupiga stress. Ule mtu wa tatu unamrudia, anaongeza hapo mbele 316. Inakuwa John 316. Unaanza kutembea na Jesus wept kwa mkono ya left. Hadi huwezi kunywa pombe nayo. Wacheni utoto za kuweka hizi vitu kama hizo. Ukiingia kwa relationship, ingia ukiwa fit kabisa. Ni kama mimi, kuna relationship niliingia juzi, sasa ndo nimeanza kuielewa. Yangu si ya kama penzi. Yangu ilikuwa nilipata kazi kwa radio, anko alinipeleka. Mimi na kierere yangu nikaenda nikaingia kwa radio kila asubuhi. Sikujua tunapatana na wao huko. Baadhi watu wa Naivasha jipigieni makofi. Mnatusikizanga vizuri. Kuna watu wanatusumbua. Kuna Wameru hapa. Kuna watu wa Meru. Kamwari, watu wa kwenu waambie wa Kamstro kwa radio. Mtu anapiga simu kwa radio, unashindwa huyu utamsaidia nini? Nani anasikizanga radio Maisha hapa? Kuna Meru ametupatia shida juzi. Halo, halo. Naitwa Vincent. Shida yako ni nini? Nilikuwa nataka kujiua. Namwambia hapana, usijiue, hapa ni Radio Maisha. Oh, kwa hivyo nipige ngeto radio. Shida yenu ni nini wa Meru? Sijui ni kama huyo ama ni mwingine tu alichange. Sa mwingine kuna kipindi tunakuanga nayo ya kusolve mashida za watu. Inaitwa kesi mashinani. Yenye mtu anatuambia hello MCA Tricky na Billy, niko na shida, mtoto wangu anakataa shule, nisaidieni. Tunapigia mtoto anarudi shule. So tunatumiangwa nyingi, tunachagua yenye tunataka. Siku moja tukareceive ya Mmeru wenu, Tukajua hii ni kali. Alikuwa ametuma Billy na Tricky. Kuna pastor ameimpregnate 20 women. Na alipoulizwa akasema ni Holy Spirit. Tukasema hii kesi ni noma, wacha tutatue. Tukakipigia simu. Hello Radio Maisha. Hello. Tunaongea na nani? Tunaongea na Vincent Marugu. Umetuma kesi mashinani hapa ati kuna pastor ametia ati nimetuma kesi mashinani. Tunaiona hapa umetuma. Oh, ile ya pastor. Ile ya pastor. Mwenye tuambie story. Oh, hiyo ya pastor mwenye alimpregnate 20 women. Hiyo. Alafu alipoulizwa akasema ni Holy Spirit. Hiyo. Alafu akaruka hiyo story kabisa. Si utuambie tumalize. Ai. Hata mimi simjui, niliona kwa newspaper. Wameru nyinyi, asanteni sana Naivasha.
I need us to thank God together. Everything is God. It can't be about you. It has to be Allah. There has to be someone in charge of you. I want us to rise up on our feet before I release Eric. I'm going to do something special with him. And I invite my friend. All right? Because we are doing this for God tumpendeze. Sio tujipendeze. Si ndio? Okay, let's do this.
Yeah.
Beautiful Naivasha people.
Oh, yeah.
All right. Mercy.
Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu, naomba nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upenda.
Mercy Masika.
Nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo. Niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe, nikupendeze.
Beautiful.
Wapi shangwe na vigelegele?
Give God a big round of applause.
Wapi shangwe ya Yesu?
Wapi shangwe na vigelegele? Mercy Masika. Mercy, come over here.
Yes.
Thank you so much for coming in such a short time.
Yes.
Are you excited? Settle down. Are you excited to see Mercy Masika? Now, Mercy has an amazing project. It's important you share with us.
Yes.
Congratulations on your appointment for Goodwill Ambassador wa CR.
Thank you so much. UNHCR.
Okay.
Yes, a Commission for Refugees.
Yes.
Yes.
And I've seen a lot of stuff you're doing in Kakuma.
Yes.
Tell us about that.
Being an ambassador for refugees means that I want you Kenyans to know that refugees are people just like us. In fact, I came with some beautiful girls who are from Kakuma.
Wow. Kakuma.
Yeah, please, please come over here.
Oh, let's appreciate that. Wametoka Kakuma. Huko Lokichogio, huko Turkana.
Yes. Uko, Turkana, ni Turkana.
Turkana.
Yes.
All right, karibu sana, karibu sana.
And look at them, they're so beautiful, aren't they?
They are so beautiful. They are models.
Wow.
Wow. What's your name?
Maya Aluel.
Maya Luen.
Aluel.
Aluen, from where?
From South Sudan.
South Sudan. Now wewe waitwaje?
Isalin Abdi, Somalia.
From where? All right.
And they're so beautiful. And the one thing is that what they've been through is really a lot. And so I want Kenyans to know that we have over 500,000 refugees in Kenya. These ones are blessed because they are able to come here because they're the brightest. She's the 1% who've gotten scholarship to come to University of Nairobi. And we have 500,000 refugees. And yeah. But not every one of them is blessed to come to places like Naivasha because opportunities are not as many. And so in UNHCR, we are raising money. We want Kenyans, we say Black Lives Matter.
Yeah.
Yeah? And so the one thing that we desire is that Africans and Kenyans would show it themselves that Black Lives Matter.
All right.
Yes.
Fantastic. Timafisi ni nini? Ni nini? Eh? Yes, Mercy, you're saying something.
I'd like Maya to just tell you the experience of refugees, just in a minute or so.
Yeah. What? Yeah.
Yeah, Maya.
You might think, why do we have refugees? Why are they not going back to their country?
That's a hard question. Remember, I don't know if I'm a South Sudanese because my parents are South Sudanese. I don't know if I'm a Kenyan because I've been raised in Kenya. It's an identity crisis. As you grow up, you wonder, where is home? Why am I different from people who are in this place? I'm in Kenya. Will I ever be accepted as a Luel, not as a South Sudanese with a tag of violence? Will I be seen as a human being with a dignified life, with a hope for a better future? These are some of the questions a refugee child seated in Turkana keep on asking, seeking questions. And as a human being, I'll tell you for free, we have lost humanity. We appreciate Kenya has hosted refugees since 1992. But do you know there is a person seated in Turkana since 1992? That's how many decades? They have nowhere to call home. They can't be employed. They are not in their own country. So you squat in a refugee camp, wait to be buried without an identity. You are a Kenyan, it's a blessing.
How can we follow their stories and be part of it?
You can support refugees by donating. You can go to the UNHCR website. There's a little column there for you to give to refugees in Kakuma and around this nation. Yes.
And thank you very much.
Thank you.
And thank you very much for joining us.
Thank you so much.
I hope you're enjoying the show. Okay? Great. And Mercy, thank you so much for what you're doing.
Thank you.
That's very deep. That's very special.
Thank you. We learned it from you.
So which song do you... Asante sir, we are trying.
Yes.
So which is the one song you want to finish for us with?
Makofi kwa Yesu. How many know that God is faithful? Oh yeah. Oh. Put your hands up like this.